Mbawa zao wanaoruka ndio, choma huo unga ndio, choma hicho kibuyu, choma hayo matunguli. Ayayayayayaya, peleka moto, peleka moto. Naona wanakimbilia mlimani, kule kule mlimani tunatuma moto, kule kule mlimani tunatuma moto, kule kule mlimani tunatuma moto. Ayayayayayaya, ipakoria pakoria pa ipekoria pakanda raba, hama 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 kabisa, nenda kwenye ulimwengu wa roho. Ni vita, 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 ni vita. Rekoshetetete imakarabababo shetetete rikoto imandorekoko shetete imakarado shetetete yapakareketo shenderekete imamamamamama rotete suparakata. Sema wamepigwa, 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 wamepigwa. Hebu rusha mguu mmoja, fanya hivi, fanya, wamepigwa ndio. Rusha mguu mmoja, ishara ya kupiga teke. Ayo usigonge watu Bwana. Wamepigwa katika jina la Yesu aliye hai. Naomba ukae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Yeah, kwa Yesu raha kabisa kabisa kabisa. Yesu wetu ni mzuri. Ah, jamani. Wachawi mimi nikwambia, na vita binafsi na wachawi na waganga. Nina vita binafsi. Hata sasa hivi tu ukitoka hapo ukienda kwa mganga shauri yako. Karabaseteteteriama. Ndio maana mimi nawataja sana wachawi, kwa sababu zamani walinikandamiza, walinishikilia, walinitesa, walinibebesha magonjwa. Nimewahi kuamka siku moja asubuhi, naamka nakuta mkono wangu haufanyi kazi kidogo, nishindwe kwenda form 1. Karapakoshetepa rikoto shema rato shetepa lesotepa, kidogo nishindwe kwenda form 1. Naamka asubuhi nakuta mkono wangu hawezi kushika. Yaani nikitaka kusalimia hivi, yaani mfupa huu cha huku hiki kilikuwa kimeachana na huu mkono. Yaani hapa palikuwa pamelegea, kwa hiyo hakuna mawasiliano. Yaani ghafla hapa pakatokea pakawa kama kamba, yani urefu wa saizi ya kwenye joint zikapotea, mkono hiki kiganja kikawa huku na hiki kikawa huku. Namna wachawi walivyonitesa. Nikitaka kusalimia mtu, mimi nataka kusalimia mkono hiki kiganja kinakimbia, kinakuja kinalala hapa. Siwezi kueleza namna ambayo ni nzuri unielewe, lakini ndio hivyo. Wachawi, yani huruma yao tu waokoke. Huruma yao tu waokoke. Yes. Huruma yao tu waokoke. Vinginevyo moto utawaka siku juu yao siku zote, hata tukiondoka hapa siku zote. Unajua Samsoni, sio mimi sasa, Samsoni wa kwenye Biblia alienda kwenye shamba, alienda msituni. Alienda msituni. Hebu simama kidogo tu, simama kidogo tu. Simama kidogo tu, dakika moja tu, dakika moja tu. Samsoni alienda msituni. Alipoenda msituni alikamata mbweha 300. Mbweha 300. Aliwakamata mbweha 300. Yes. Alikamata mbweha 300. Alipokamata wale mbweha 300, akawafunga mbweha Wawili wawili, akawafunga mbweha wawili wawili, akafunga na mienge ya moto kwenye mikia yao. Baada ya kufunga mienge ya moto kwenye mikia yao, neno la Mungu linasema akawaachia wale mbweha. Alipowaachia wale mbweha, wakaenda kwenye mashamba ya Wafilisti, wakateketeza ngano ya Wafilisti. Leo hapa kuna watu wanatokea Mlamba, kuna watu wanatokea njia hiyo huko, si wapi huko kunaitwa Muhimbili, Muhimbili ya kuchonga. Muhimbili ya kuchonga. Mtu wa Mwanga akikwambia nimetokea Muhimbili, muulize vizuri, Muhimbili ipi? Ulipanda ndege au ulipanda basi au Muhimbili ipi? Kwa hiyo akwambie vizuri. Akisema nilikuwa Muhimbili. Kuna watu wanatokea Moshi, kuna wengine wanatokea kule milimani. Nisikie mtu wa Mungu, kama Samsoni alivyokamata wale mbweha akawafungia mienge ya moto, akawaachia kwenye mashamba ya Filisti. Mbweha wengine walienda mashariki, wengine walienda kaskazini, wengine walienda kusini. Hivyo hivyo jioni ya leo Mungu anaashiria moto kwenye miguu yako. Mahali popote utaenda, mashamba ya Wafilisti yatateketea, mashamba ya wachawi yatateketea. Hebu sema moto, sema moto, sema moto. Ukienda kule milimani, mashamba yao yatateketea. Aya, hebu omba. Mtu mmoja aombe, amwambie Bwana, nifungie moto, nikitoka hapa kila uchawi kwenye eneo langu, kwenye maisha yangu, mlimani kwangu, kwenye mtaa wangu, kwenye barabara yangu, Bwana nifungie moto. Wachawi kazi zao, kazi za kiganga zikateketee. Mwambie Bwana nifungie moto. Hebu fungua kinywa chako uombe, fungua kinywa chako uombe. Kuna moto unakuja kwenye miguu yako. Hautajua, lakini utashangaa tu waganga wanakukimbia, utashangaa tu wachawi wanakukimbia, maana kuna moto ambao Mungu ameufunga kwenye miguu yako. Ipakoshetete papa yandarapakoshetepe indarapakosete indarapapapa. Hebu sema moto, sema moto, sema moto. Kuna watu hawajanielewa, kuna watu hawajanielewa. Laiti ungenielewa. Hebu vaa silaha ya moto, vaa silaha ya moto, vaa silaha ya moto kwenye miguu yako kama Samsoni. Rapa rakata aliwafungia, ndio aliwafungia wale mbweha. Aliwafungia wale mbweha mienge ya moto. Ndivyo ambavyo miguu yako inapokea moto, kinywa chako kinapokea moto, mikono yako inapokea moto. Sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea, sema napokea. Kuna watu, kuna vitu vinatokea ndani yao, kuna vitu vinatokea ndani yao, kuna vitu vinatokea ndani yao. Moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu uje juu yako, ndio ili ukateketeze mashamba ya wachawi, mashamba ndio ya Wafilisti, ukateketeze kazi za kiganga. Mungu anakufungia moto katika jina la Yesu aliye hai. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Sema aliyekaa kwenye vyombo tunamchoma moto kwa jina la Yesu. Sio fundi, sio fundi. Namchoma mchawi aliyekaa kwenye vyombo, sio fundi mitambo. Naomba ukae. Sio wewe bwana, hatukuchomi moto. Haleluya. Haleluya. Kwa Mungu ni furaha tupu. Kwa Mungu ni furaha tupu. Wewe sio wa kawaida sasa hivi. Ukiona mtaa kwako kuna mtu amekukimbia, ujue tayari. Sema tayari. Tayari.
Ukiona kuna mtu namsalimia salamu yako haitikii, ujue tayari. Sema tayari, tayari. Soma neno la Mungu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Neno la Mungu nasema, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Oh, Yesu ni mwema sana. Mungu anakupenda sana. Yesu anakupenda sana. Nisikie mtu wa Mungu. Neno la Mungu linaeleza Yesu alikufa kwa ajili yetu tungali tuna dhambi. Neno la Mungu linaeleza hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Baada ya kuumba, akaumba, akaumba tena, akaumba tena, akaumba tena. Ikafika siku ya sita, oh, akaumba tena, na ndani yake akamfanya mtu. Alipomfanya mtu, akamfanya mtu awe mfano. Neno la Mungu nasema akamfanya awe mfano, afanane na yeye kwa sura, kwa kila kitu. Akamfanya mtu awe mfano wake, akamfanya mwanadamu, akamfanya mwanaume na mwanamke. Mungu akamwambia utamiliki, utawale. Akampa atawale anga, amiliki ardhi, tawale bahari, kila mahali. Mungu akamtawaza huyu mtu akiwa na uwezo mkubwa, uwezo mkubwa katika kufikiri. Akamuumba mtu ambaye hawezi kufa, akamuumba mtu mwenye uhai ndani yake ambaye hawezi kufa kwa chochote. Akampa maagizo ya kwamba wewe mwanadamu ufanye 1 2 3, wewe fanye 1 2 3. Akampa agizo lingine akasema usile matunda yote unaweza ukala, lakini kasoro hili hapa. Hayo ni maagizo ya kimungu. Kwa nini Mungu alimuumba mtu alafu ndani yake akampa maagizo matunda mengi, lakini akaweka ndani yake tunda la uzima na mauti, akasema ili usile? Kwa nini asingeliondoa? Ni kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na utashi kamili, akiwa na akili timamu, akiwa na maamuzi, akiwa huru kabisa. Mwanadamu asiendeshwe kama remote, asiendeshwe vyovyote vile, asiendeshwe yani kama ambavyo unaweza ukaendesha magari ya automatic. Hapana, alimpa mwanadamu fahamu kamili, uhuru kamili, ili huyu mtu afanye maamuzi, aijenge dunia, azae na kuongezeka. Lakini mwanadamu kwa kutumia utashi ule ule akadanganywa na shetani. Shetani alikuwa ndani ya nyoka. Shetani alikuwa ndani ya nyoka. Shetani akamwambia, Akiwa ndani ya nyoka, akiwa kwenye umbo la nyoka, akamwambia Hawa, Mungu amekuagiza nini? Eti amekwambia usile hivi na hivi? Akasema ndio ameniambia. Akasema hapana, Mungu ni mjanja, anajua siku kila utakuwa na akili kama yeye, utafunguliwa macho kama yeye. Akamwambia, akamdanganya. Yule mwanamke alipotazama akasema, ni kweli hili tunda linafaa, linapendeza kula. Akala. Alipokula akaanguka. Alafu baada ya hapo akaenda kwa mume wangu akasema, baby. Akasema yule mwanamke alikuwa na upendo, yani alikuwa na upendo tofauti na saizi wa mama siku hizi, akila kitimoto sokoni anakula mwenyewe. Lakini yule jamaa yule alikuwa na upendo, lakini katika anguko alikuwa na upendo. Akasema hapana, siwezi kula mwenyewe bila kumpelekea mume wangu, siwezi kula mwenyewe. Akampelekea, akasema kula, nimekula kitu ni kitamu. Akala. Alipoanguka, alipokula akaanguka dhambini, akaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mwanadamu ambaye alikuwa hawezi kufa, mwanadamu ambaye mauti haikuwa na nguvu juu yake, akawa na uwezo, akawa hana uwezo tena wa kushinda mauti. Shetani akawa juu yake, akilima mazao hayatokei sawasawa na ambavyo ilikuwa mwanzo. Ikawa akifuga mifugo inakufa, akilima ni mateso. Mwanamke alikuwa ilikusudiwa apate watoto kwa urahisi tu, lakini akawekewa uchungu, lakini akawekewa kipimo cha kuishi. Kwa hiyo, kwa sababu mwanadamu wa kwanza alifanya dhambi, ile dhambi iliyomfanya aanguke, alipoanguka Mungu akamfuata bado bustanini. Licha ya kwamba huyu mtu ameanguka, lakini bado Mungu alimfuata bustanini. Akasema, Adamu, uko wapi? Akasema, nimejificha. Akasema, kwa nini umejificha? Akasema, nijiona niko uchi, siwezi kukaa tena, siwezi kukaa tena, siwezi kukaa tena kwenye bustani yako, siwezi kukaa tena peupe, nasikia aibu. Mtu wa Mungu, unapofanya dhambi, unapofanya uovu, ni kweli unaweza ukajificha, unaweza ukaenda ukahama, kwa sababu unafahamika hapa Mwanga, ukahama ukaenda kufanyia uovu Moshi ambako hawakujui, ukahama ukaenda Dar es Salaam. Lakini ni kweli unaweza ukaficha huo uovu, lakini hata ujifiche namna gani, bado Mungu anakuona. Adamu alijificha, lakini bado Mungu alimuona yuko wapi, ila tu akasema uko wapi Adamu? Akasema nimejificha. Okay. Dhambi ni mwanzo wa mauti. Dhambi ni mwanzo wa magonjwa. Dhambi ni mwanzo wa mabaya ya kila namna. Kuna watu ambao baba zao waliabudu miungu mingine, magonjwa yameingia kwenye familia. Kuna watu ambao wao wenyewe walitoka nje ya ndoa zao, waume zao, wake zao, walipotambua kwamba huyu ametoka. Dhambi ni aibu kwa watu wote. Watu wote walitambua huyu ameachika kwa sababu 1, 2, 3, kwa sababu ya uovu wake. Unaweza ukaficha matendo yako, lakini matokeo ya matendo yako huwezi kuyaficha. Unaweza ukaficha matendo yako ukafanyia mahali palipojificha, mahali ambapo hakuna mtu anaona, lakini huwezi kuepuka.
Magonjwa, huwezi kuepuka umaskini, huwezi kuepuka mabaya ya kila namna, huwezi kuepuka ndoa kuto kusimama imara, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Hata kama dhambi ilifanyika sirini, ilifanyika mahali ambapo pamejificha, hakuna mchungaji hapo, hakuna mwinjilisti hapo, hakuna mzee hapo, mzee wa kanisa hapo, hakuna mwenye parishiweka hapo, hakuna kiongozi yoyote hapo, hakuna mpendwa hapo. Hata ujifiche, lakini matokeo ya dhambi hauwezi kuyaficha. Wako watu ambao leo hii wanaumwa presha, wanaumwa visukari, wanaumwa kila aina ya mateso kwa sababu ya maovu yao. Wako walioenda kwa waganga wa kienyeji, wamepeleka watoto wao. Walitafuta utajiri, walikuahidi utajiri, walikuahidi fedha, lakini mwisho wa siku umeishia kuua mke wako, umeishia kuua watoto wako, umeishia ndio kusababisha magonjwa juu yako. Ni kweli ulijificha ukaenda kwa mganga wa kienyeji kwenye kile kijumba kibovu kibovu. Kwanza kukuingiza kwenye nyumba yake, alikupeleka kwenye chumba cha kiganga. Sikiliza mtu wa Mungu, mimi najua mahali kwanza mapepo yanaitwa mapepo machafu, ndio maana waganga wengi ni wachafu wachafu. Kwa hiyo mapepo huwa yanafanya wewe wachafu wachafu. Hata unapoenda, mimi nimewahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, wala siwezi kuona aibu kushuhudia, kwa sababu nilikuwa huko toka zamani, na kile kimganga kile kinachinja, yani kinachinja. Nikasema imeandikwa, imeandikwa, jisaidie na mimi nitakusaidia. Sasa hapa baba ndio unaweza ukaenda kanisani sasa. Yaani kakuta kamoyo kakwenda hata kanisani kamekufa kabisa, yani kamekufa, lakini mganga amesema hapa ndio unaweza kwenda kanisani sasa baba, imeandikwa jisaidie. Sasa chumba nilichopelekwa humo ndani, yani sijui kama panya sio panya, paka, kuna ngozi humo zinanuka, kuna uchafu wa kila aina humo. Hicho chumba cheusi kwanza kina giza giza, kina giza giza huko ndani. Kuna watu ambao wameenda kwa namna hiyo, wameenda kwenye vyumba vya waganga, wameenda kwenye vyumba vya waganga wakitafuta msaada, lakini mwisho wake ni mbaya, umezaa mabaya. Ni kweli unaweza ukajificha, lakini hautaficha matokeo ya uovu, hautaficha matokeo ya uovu, hautaficha, mtu wa Mungu, hautaficha, hautaficha. Nikwambie, mimi najua kuna mtu mmoja niliona naye Dodoma. Sasa huyu mtu mbona mnaondoka au ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, huyu mtu alikuwa anafanya kazi, aliniambia, bahati nzuri mko karibu na hapa, alikuwa anafanya kazi East Africa. Alikuwa anafanya kazi East Africa, alikuwa Arusha. Kwa hiyo alikuwa na fedha za kutosha. Sasa ghafla akafukuzwa kule alikokuwa anafanya kazi. Alipofukuzwa, angalia namna alivyoniambia. Kwanza mimi tulivyoonana naye, niliitwa mahali hospitalini nikamwombee. Nilienda nikamwombea, Baba, katika jina la Yesu. Hakupona. Kasema ugonjwa toka, hakupona. Ugonjwa toka, hakupona. Nikaachana naye, nikaamini Mungu ameponya. Sasa na wapendwa, sasa wanajua wamemuona Mungu anaponya, kwa hiyo lazima wang'ang'anie, hata kama wanaona uponyaji haujatokea leo, wanajua uponyaji upo. Kesho yake yule mama ambaye ni mke wake sasa, mume wake ndio alikuwa anafanya huko kazi akafukuzwa. Sasa kesho yake akanitafuta akasema, mtumishi, mume wangu hali yake inazidi kuwa mbaya, nimepelekwa hospitali kubwa pale Dodoma, alipelekwa General, baadaye alipelekwa Benjamini, hali yake ikazidi kuwa mbaya. Nikasema nitakuja.
Of course sikwenda, lakini nilimuombea. Baada ya kama siku 4 akasema, mtumishi, hali yake imezidi kuwa mbaya. Bahati nzuri huyu mtu alikuwa na watoto ambao tayari ni madaktari. Kwa hiyo madaktari wakasema akae tu nyumbani kwa hali yake hii, kwa sababu ilikuwa ni pumu, ni kitu kinatokea paa kinambana kwenye kifua, kisha mbana kwenye kifua anakuwa anashindwa kuhema. Kwa wale watoto wake wakasema hata kama amekaa nyumbani, lakini huko huko nyumbani wakamnunulia vitu fulani, sijui ni mitungi au ni nini, vitu vya oxygen. Sasa angalia mtu wa Mungu aliporudi nyumbani, angalia kilichotokea. Aliporudi nyumbani, hali yake ikazidi kuwa mbaya. Akikabwa na hicho kitu, anakabwa kabisa, anashindwa kupumua. Baada ya kukabwa kabisa, wanamwekea mipira ya kupumua. Baada ya kumwekea mipira ya kupumua, angalau anapata nafuu. Baadaye kidogo wanamrudisha, lakini anakuwa amezidiwa. Hali yake ilikuwa mbaya sana. Wakaniita tena tena, wakanifuata kabisa nyumbani. Sasa hapo huwezi kutoa ujanja ujanja, inabidi tu nimalizie kuombea watu niliokuwa nao. Wakanisubiri, nikaenda pamoja na wao. Sasa yule mtu, kumbuka, nimemuombea hajapona. Hajapona. Na nilipofika kwenye nyumba nikamwona amekaa kama pale amezoofika vibaya mno. Mimi kwenye maombi nikasema, Mungu, mimi huyu mtu nimeshamuombea. Nimeshamuombea. Huyu mtu nimeshamuombea, imekuwaje haponi? Nikakaa chini kwenye sakafu. Nikasema, Mungu, mimi sitaweka mkono wangu tena kwa sababu tayari nimeshamwekea mkono na ninaamini kabisa nguvu ya uponyaji iko ndani yangu. Sijui sasa nifanye nini, labda kuna kitu kingine cha kufanya cha ziada. Angalia, nikiwa naomba pale chini nimelala, nikiwa naomba pale chini nimelala, ghafla Mungu akafungua macho yangu, nikamuona yule mgonjwa yuko kwa mganga wa kienyeji, yuko amevaa shuka jeusi kuanzia humu kushuka chini, alafu mganga anamnywesha damu, mganga anamnywesha damu. Nikiwa nataka kujua, nikasema, Mungu, hii ni nini? Akaniambia huyu mtu bado yuko kwa mganga wa kienyeji. Yeye anadhani ya kwamba ametoka kule, lakini mganga wa kienyeji ameona nyota yake, akasema huyu nikimtoa kafara huyu, mbona uganga wangu utakuwa, kwa sababu ni mtu maarufu na siwezi kumtaja. Akasema uganga wangu utakuwa. Akamuona huyu ni dili huyu. Usiwaamini waganga wa kienyeji, ukienda huko wanaweza kukutoa kafara. Sasa wakasema huyu ni dili, nitamtoa kafara. Mungu akasema cha kufanya hapa, usimwombee maombi, ila ita nafsi yake, ita nafsi yake. Okay, na mimi nikasema asante Bwana Yesu. Nikaenda kwa yule mzee aliyesofika, nikasema baba, Bwana Yesu asifiwe. Akasema amina. Nikasema ninakuona uko kwa mganga wa kienyeji, umevaa kitambaa cheusi, unanyweshwa damu. Akasema baba, ni kweli mtumishi wa Mungu. Haongei hata vizuri, wamemtandika vibaya mno. Mke wake amekosa tumaini, watoto wake wamekosa tumaini. Akasema ni kweli. Nikasema ni kweli nini? Mbona uko hapa alafu nimekuona kwa mganga wa kienyeji? Akasema nilienda kwa mganga wa kienyeji. Ndio akaanza sasa kuniambia, mimi nilikuwa nafanya kazi East Africa, Afrika Mashariki, Arusha kule, ofisi ziko Arusha. Nilikuwa nafanya kazi huko, nikafukuzwa. Nilipofukuzwa, watu rafiki zangu wakasema wamekufanyia uchawi, wamekufanyia kombe, unajua, wamekufanyia uchawi, wamekufanyia uganga. Wakasema tukupeleke kwa mtaalamu, huyu ni fundi kweli kweli. Akasema okay. Akasema waliponiambia hivyo, nikaungana nao, nikaenda kwa mganga akiwa mzima wa afya.
Alipoenda kwa mganga, mganga alimpeleka chumba cha giza, sawasawa nilivyoona. Akasema sasa haya mambo yako yatakuwa vizuri. Mganga akasema kesho. Kwanza alisema wewe kalete jogoo, kalete jogoo, kalete jogoo, jogoo mkubwa mweupe. Alipomleta yule jogoo, mganga akampeleka chumba cha giza. Alipompeleka chumba cha giza, alichinja jogoo mbele. Kwanza alivua nguo zote na akavaa kitambaa cheusi, akachinja jogoo mweupe. Baada ya kuchinja jogoo mweupe, alipokata ile shingo akasema achama mdomo, akaanza kumdondoshea damu inapotiririka, anamdondoshea mdomoni, anasema meza, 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 meza. Akawa na meza, alikunywa damu yote iliyodondoka wakati huo ya jogoo. Baada ya kunywa alisikia kama kitu kimempalia. Sasa tokea huko alitoka kule kwa mganga akiwa anakohoa. Ghafla akaanza kuumwa, ndio ugonjwa huo ukatokea, akaanza kubanwa, akaanza kubanwa. Kwa hiyo hakujua kama sababu ni kutoka kwa mganga. Sasa nikasema okay. Kwanza akasema mtumishi, kabla sijamaliza kuongea, ngoja nikwambie. Akasema mke wangu, nenda kwenye ile briefcase, nenda mle ndani kuna hirizi. Wakaleta hirizi, ndani yake kuna pete, alafu kuna bangili fulani hivi, Mwinjilisti ulikuwa nayo juzi, tulikamata kule juu tulivyokuwa tunapiga huko, tulikamata bangili kama ile kule. Sasa nikamkuta na bangili, anasema vyote hivi amesema vitanisaidia. Sasa nimeamua nikasema watakuua, mganga anataka kutoa kafara wewe. Okay, nikaita nafsi yake kuanzia leo, kuanzia siku hiyo mpaka leo, yule mtu ni mzima wa afya. Kwanza siku hiyo aliblock kabisa namba, aliblock kabisa namba za marafiki zake waliompeleka kwa mganga wa kienyeji. Na Mungu baada ya miezi kadhaa akarudi tena kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo mtu wa Mungu huyu alienda kwa mganga wa kienyeji akitafuta msaada. Alienda kwanza, wanaendaga usiku au asubuhi saa 11. Alienda akitafuta msaada akiwa amejificha, hakuna mtu anayejua. Mke wake hajui, mke wake hajui, familia yake haijui, lakini matokeo ya huo uovu wa kwenda kwa mganga, mke wake alishiriki kumuugusa, alishiriki kumvalisha Pampers. Maneno mengine sio mazuri sana, lakini alishiriki. Unaweza ukajificha, unaweza ukaficha uovu wako, unaweza ukaficha dhambi yako, lakini cha kwanza lazima ujue Mungu anakuona. Lakini cha pili ni kwamba matokeo ya huo uovu hautaficha. Juzi nimeonana na mtu mmoja Dodoma, nimeonana na mtu mmoja alitokea Iringa. Huyu mtu alipokuwa ametokea Iringa, alikuwa amesikia huduma, akawa amekuja kwenye maombi. Sasa nikiwa naomba naye, kwanza aliniambia vitu vya ajabu sana. Akasema baba yake alienda kwa mganga wa kienyeji ili apate fedha. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji ili apate fedha, mtoto wake, yani kaka yake wa kwanza alifariki. Baada ya mtoto kaka yake kufariki, sasa kaka yake huyo dada kufariki, maana yake mtoto wa huyo baba sasa wa kwanza akafariki. Baada ya kufariki, mzee akapata fedha, akanunua basi la kwanza, akanunua basi la pili, akanunua basi la tatu, akanunua basi mpaka mabasi, akanunua mabasi akafika mpaka 6. Ikawa kila mwaka wanasika baba mdogo, wanasika mtoto wake, kila mwaka lazima wasike. Lakini pia kukawa na masharti ya kwamba huyo lazima huko barabarani ajali, lazima ajali itokee, iue watu kwa sababu ya huyo mtu tu. Mwisho wa siku ikafika zamu ya huyo binti.
Ndio anatakiwa kufa. Huyo binti kuna mambo ambayo alikataa, alikuwa na sali, alikataa, lakini bado walimfunga. Sasa kwa sababu alikataa, wale majini na mapepo na waganga waliompa utajiri wakasema, Bwana, sasa umeshindwa kutimiza sharti hili, sharti umeshindwa kumtoa mwanao, mtoe. Akitaka kumtoa mwanaye anamchoma moto. Hebu sema wachomwe moto, wachomwe moto. Mtu wa Mungu, ukiwa na Yesu, hata kama mume wako, hata kama mke wako amekuendea kwa waganga wa kienyeji akuweke kwenye chupa, hizo chupa zitapasuka katika jina la Yesu. Ukiwa na Yesu, hata kama kimada wa mume wako ameenda kwa waganga wa kienyeji ili akushikilie, ili avunje ndoa yako, na nipo leo kutangaza ya kwamba hiyo ndoa yako haitavunjika na huo uchawi utamrudia yeye katika jina la Yesu aliye hai. Uzima hauko kwa mganga wa kienyeji. Utajiri hauko kwa mganga wa kienyeji. Afya haiko huko juu huko Muhimbili, sio mnaita Muhimbili, wala sio Muhimbili, hauko huko. Uzima uko kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana umeona mahali hapa sisi tunaombea tu kwa jina la Yesu uwe mzima na unakuwa mzima. Tunaombea kwa jina la Yesu macho yaliyokuwa hayaoni hayaone yanaona. Kwa nini? Uzima uko ndani ya Yesu Kristo. Nisikie mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka sio mtu wa kawaida. Yule mama ingawa walimtesa kwa vifungo vingi, lakini kwa vile hakukiri huo utajiri, basi walishindwa kumchukua kafara, na yule mzee akaenda wakamuua. Sasa matunguli, magari yote yakafa na matunguli yote yakaanza kumfuata huyo binti. Amekuja pale, ninamuombea, amefungwa kila aina, kila aina ya vifungo amefungwa. Kumuombea hivi, ametapika damu ambayo
Yes. Ametapika aroshepa iria makoshe tetepa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, uzima, ngoja nishuke huko kama suka kapega. Nisikie mtu wa Mungu, uzima hauko kwa mganga wa kienyeji. Uzima wako wewe hauko kwa mganga wa kienyeji. Fedha yako wewe haiko kwa mganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji, wasihiri, wasoma nyota, walaguzi, wasomao nyakati mbaya, tunawapelekea moto katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema moto! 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 Yule dada amekuja kwenye madhabahu, amekuja tumeomba naye, ametapika damu ambayo mpaka ninaogopa. Yaani unaogopa kumwombea tena mtu, unawaza hivi kweli atafunguliwa au ndio ninamuua hapa? Yaani maana damu mbichi, damu mbichi, yani kana kwamba mdomoni inatiririka, kana kwamba yani huku ndani utafikiri kuna moyo labda umepasuka au kitu gani kimepasuka, damu inatoka hivi. Kwa hiyo ni nini kinachotoa hiyo damu? Ni makafara ya baba yake, ni maagano ya kifedha, ni maagano ambayo baba yake aliingia. Mtu wa Mungu, uzima unaotafuta, uzima unaotafuta, fedha unaoitafuta, ndoa unaoitafuta haiko kwa mganga wa kienyeji. Yaani hapa Mwanga kuna uchawi, yaani kila mahali ukienda, Mungu anasema tu angalia, fungua macho, unaona hapa kuna mganga. Unapi nyumba ngapi? Nyumba 20 kama zinafika, kuna mganga, kuna mganga. Kuna mahali kabisa unaitwa mtaa wa waganga, mtaa wa waganga. Alafu kuna mahali tena unaitwa Mtaa wa pombe kweli, yaani hayo majina mtaa wa pombe kweli Na wewe unakaa hapo halafu hauoni, panaitwa mtaa wa pombe. Jalao. Umeona eh? Kwa hiyo mtu wa Mungu, mshike Yesu, mpe Yesu maisha yako, mwamini Yesu.
Amen.
Kukaa mbali na Yesu hawezi kukaa salama. Watu wako kwenye mateso makubwa kwa sababu ya kwenda kwa waganga. Usipoenda wewe kwa waganga, kuna ndugu zako wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wamefunga maisha yako, wamefunga afya yako. Kwa hiyo usalama wako wewe ni kukaa na Yesu.
Amen.
Mwanamke ulionayo, ukiwa wewe ni baba, mwanamke ulionayo, wako ambao wanamwendea kwa waganga wa kienyeji. Ukiwa wewe ni mama, mwanaume ulionayo, wako wanaoenda kwa waganga wa kienyeji. Nimeona watu wengi ambao wamefungwa, wanahisi wana matatizo, kumbe ni uchawi wamefanyiwa. Kuna ndoa nyingi zimeharibika, kuna ndoa nyingi hazina afya, kuna watu wako kwenye mfungo kwa sababu ya uchawi.
Ase. Ase, unaendeleaje? Uko salama? Pole. Uonekani mbona?
Watoto wao
Uko busy.
Sasa wameshinda kunipa hela ya bando, nikaona
walikuwa na
Ah, zile.
yaani wao hawakuona umuhimu wa kazi nilikuwa nafanya, nafikiri nikaona tu niwaache.
kuna watu ambao watoto wao walikuwa na future kubwa,
Ah, kanisani.
Maana kama mtu anashika takupa shilingi 3,000 ya bando, si changamoto hiyo.
lakini leo hii ni walevi, hawatengani na pombe, wamefungwa.
Ai, wajizingua.
Wafunguliwe katika jina la Yesu.
Kwa ulikuwa unataka uondoke sasa hivi?
Naona Yesu nimechukua chukua.
Ah, basi tutawasiliana, usijali. Nishikie simu eti.
Jina la Yesu aliye hai.
Nishikie simu. Eh. Ah, iko sawa hii nayo.
Asha.
Mpe Yesu nafasi,
Barikiwe sana.
Tuko pamoja, tutawasiliana sawa?
Okay.
mpe Yesu nafasi.
Lakini sio hiyo.
Unaweza kuficha,
Sio hiyo.
unaweza kuficha uovu, unaweza kuficha dhambi,
Hii sio yenyewe. Ndio ile kule. Ai, hivi.
unaweza kuficha mahali pa kutendea dhambi, lakini
Okay.
Japo
Nishikie.
hautaficha mimba. Tutajua tu, tutajua tu, tutajua tu kuna kakitu kalifanyika ambako kamesababisha huko hivyo.
Hapo iko live.
Tutajua tu utakapoanza kuumwa, tutajua tu kama hujamuwahi Yesu. Tutajua tu kuna kakitu kamefanyika hapo. Utakapoanza kuumwa aina ya magonjwa, tutajua tu. Mimi juzi juzi hapa ni brother yangu alinipigia simu akasema, brother, akasema dogo, ninaumwa, ninaomba msaada. Akasema okay, unaomba msaada, unaumwa nini? Umeenda hospitali? Akasema yeye, nimeenda, naumwa sana. Nikasema unaumwa nini? Akasema siwezi kusema. Siwezi, yani yeye akaniambia, akasema lakini unajua, akawa anamnyamia maneno. Nikasema unaumwa nini? Akasema naumwa sehemu za siri, naumwa. Sasa nikasema unaumwa kwa nini? Unaumwaje? Yani unaumwa? Akasema nimeenda hospitalini, wananiambia ulitembea na mwanamke bila. Sasa nikasema ehe, ninaomba hela. Nikasema unaomba hela ya nini? Nitibiwe, kwa sababu matibabu ni ile kitu ile kaswende. Naomba hela nitibiwe. Nikasema unaomba hela? Eh, nitibiwe. Nikasema mimi hela ambazo ninapata kwanza zinatoka madhabahuni, nikitoa hii hela na kuua, siwezi kutibia mimi kaswende. Mimi starehe zako ndio mimi nikatibie kaswende?
Naona hapo iko sawa. Sasa sijaona kipo nyumbani kule, sisi tunafanyeje?
Hapana, hapana, siwezi kukupa.
Remote. Kwa sababu kilikuwa kinatoka toka.
Fanya tu namna yote ile, lakini bora ungeniambia tu unaumwa, labda
cha kufanya
Ehe.
ungenidanganya,
vinaingilianaga.
Ni remote.
labda ungenidanganya hata, lakini kwa kuwa
Si kinatumia Bluetooth.
Hii ni ile kwanza.
nimejua hii hamna.
Eh.
Sasa cha kufanya utanani
Imasopakaradabasu yente koshi tetete emsema fire, fire, fire,
Mchungaji. Unasafiri au? Unasafiri?
hapa naenda kwa kesho ni shughuli
uchawi fire, uganga fire.
naenda
Yaani ujue sasa hivi ndio wanapigwa, wanajaribu kwenda kwenye umeme wanapigwa, wanajaribu kwenda kiwapi wanapigwa, wanaenda kwenye anga wanapigwa.
hapa kwa mtu kidogo na
Na jioni ya leo tulisema waliokaa kwenye udongo,
fanya program
Ah, una PC hapo?
waliotoa kafara, leo wanapigwa kwa jina la Yesu aliye hai.
PC. Tutawasiliana.
Hebu sema tena wapigwe, sema tena wapigwe, sema tena wapigwe, sema tena wapigwe, sema tena wapigwe.
Ziko nyingi sana, sema tutumie bando tu za kula chakula. Wewe utakuja na simu, utakuja kwenye kuwekea moja kwa moja.
Ninawapasua.
Kesho upate muda kesho.
Mtu wa Mungu, salama yako wewe
Tutawasiliana, maliza mkutano kwanza.
Sawa sawa.
ni kukaa na Yesu. Achana na ulokole wa kawaida wa kwenda kanisani. Unaenda kanisani Jumapili au jumuiya tu. Kuna watu wanaenda kanisani ili siku ya kuzika, oh, wasije ikawa oh, mimi nikaonekana kwamba sikuwa mshirika. Anaenda.